Lakini mpaka sasa hivi sijajua ni nini ambacho umeniitia. Niambie ulichoniitia nini?
Unajua ni nini Sam?
Yes.
Mimi nimetokea kukupenda sana.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi na wewe tunapendana sana.
Ndio Sam.
Sema shida rafiki wanja, ukiwa naye utakosara, unachofanya utachoka, utahisi anakukera. Mana nimepitia mengi kuliko kitabu, mie cha mengi, hata naposhika shikiki nahisi nimerogwa na jirani. Taratibu inapoingia mimi nashindwa jizuia, mana nayo yapitia nashindwa kujizuia. Niombe kwa dini gani ama kwa dua gani ili asinifike mie mwana masikini. Yani maumivu, ona maumivu, maumivu, ona maumivu, yani maumivu, ona maumivu, yani maumivu, ona maumivu.
Sidhani kama sijawahi kukuonyesha upendo wowote. Tunapendana sana. Mimi na wewe ni ndugu, kumbuka.
Sio upendo huo unaozungumzia Sam.
Unamaanisha nini?
Sam, sio hivyo unavyofikiria. Hisia zangu zimezama kwako Sam.
Sijakuelewa mpaka sasa hivi unachomaanisha.
Sam, nakupenda kimahusiano, kimapenzi.
Mimi hata sijakuelewa unachomaanisha nini mpaka sasa hivi.
Sam, nakuhitaji kimapenzi.
Zulfat, nakuheshimu.
Najua ndiyo unaniheshimu, lakini mimi hisia zangu zimezama kwako, nimeshindwa kujizuia.
Zulfat, hichi ndio kitu ambacho ulichonitoa nyumbani mimi kuja kunieleza hapa?
Ndiyo Sam,
Zulfat, kuna pepo lolote litakuwa limekuingia ama kuna kitu kingine ambacho unakitaka?
sina pepo lolote lile Sam.
Hapana, siamini kama ni wewe Zulfat nikufahamu.
Ni mimi. Upendo wangu mimi ndio unaonituma kwako Sam. Hisia zangu zimeshindwa kuvumilia.
Hapana, sikuelewi unachozungumza. Utakuta una pepo au ni nini ambacho kimekuingia?
Sio pepo Sam. Nakupenda na kuhitaji katika maisha yangu.
Kweli hichi ndio ulichoniitia hapo kweli kunieleza upuuzi kama huo?
Sio upuuzi.
Kumbuka mimi nawe ni ndugu.
Sam, naomba ndugu tuweke pembeni.
Kwambie kitu, siwezi, naomba niache.
Sam, siwezi ishi bila wewe.
Hapana, nahisi kama vile utakuwa una pepo limekuingilia. Siwezi tena kukaa sehemu kama hii.
Niombe kwa dini gani ama kwa dua gani ili asinifike mie mwana masikini.
Leo Sam umeondoka katika mikono yangu, ila nitahakikisha unakuwa wangu tu. Nitahakikisha napambania penzi langu. Dada, samahani, umelipwa hela yako? Ndio, nishapeleka. Aya, okay, asante.
Taratibu kwenye moyo kisha zama, sioni shida, mana kwangu mateso yamekuwa kawaida. Hata kama ukibishana nao mbona unaniiga? Nikitazama lipsi zako zinabonyea bonye, mana zinanipara. Wa
Una mitego mwanangu, nimekutafuta kweli.
wapi?
Ah, mwanangu nimekutafuta mbaya.
Ah, kuja kuchekicheki mazingira huku, unaelewa tena.
Sasa unaelewa hapa kijijini mambo kama hayo lazima huku mboga mboga nini?
Eh, hapa utoki mtupu babu.
Niambie sasa ndugu yangu. Ah, umejificha kweli.
Da, fresh.
Nimekusaka.
Ah, Oje.
Niambie sasa. Shwari bwana.
Walali.
Eh?
Tupo.
Nasikia sasa mwanangu. Yaani mimi leo yani nimekuja na pointi ya msingi, unasikia jamaa?
Wewe kila ukija ukosi jambo baba.
Sasa unajua tena ndugu yangu. Sasa sikia, nimesaka huu mji mbaya makosa. Alafu sasa nikakutana na tajiri mmoja. Nikamwambia vipi mafanikio yako ndugu yangu? Akaniambia kuna mganga yuko sehemu hapo ng'ambo hapo. Sasa huyu mganga mimi namjua. Si bahatishi. Yaani mimi maelekezo hii kijiji ya ng'ambo yote naijua, si nilikuwa namfuataga Hadija kule.
Sasa mganga wa nini?
Sasa ndugu yangu, mafanikio yako unafikiri yanatokaje? Tunatokaje hapa kijijini na yao? Hebu ona manguo yamechanika tu. Hebu ona huku.
Ah, sasa ndo hali zetu hizi.
Ah, ndo hali zetu vipi? Kuna tunatumia hata ndumba sasa hivi, unatembea hata kinyume nyume sasa. Kikubwa tutoke.
Basi tunafanyaje sasa ili tumfanye?
Lakini wewe unajua na kipaji?
Yeye kipaji nacho baba.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Wewe hapa ni jambo la msingi, hakuna kupoteza wakati. Ni kwa mganga moja.
Anapenda kurahisisha mambo ndugu yangu.
Wewe unauoga?
Oga sina
Sasa cha msingi hapa ni kwa mganga tu moja kwa moja, wewe tuondokeze.
Ah, kwa ni chapu ni.
Ni chapu, mambo yanabadilikaga. Umesikia? Sasa nikwambie kitu. Tupa ile moja mwamba niko hapa mbele.
Najua. Osie baba. Nizeze. Ah.
Mganga.
Karibuni. Kaeni. Kaeni. Kaa chini. Kae chini. Kaa chini. Kaeni. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana. Karibuni sana. Nishajua matatizo yenu yalowaleta hapa.
Ndio mganga, tumekuja hapa tuna matatizo kibao.
Nishajua hata kabla ya kuniambia. Nataka kuwa tajiri.
Una mbu.
Ungekuja na chandarua.
Ndio mganga.
Mnataka utajiri au ni uongo?
Ndio.
Mnataka utajiri.
Mwenzangu huyu ni msanii nimemleta, anajua kuimba.
Wewe usiongee. Mi huyo nishamuona katika lada zangu.
Sawa mganga, sawa mganga.
Katika lada zangu nimemuona anajua kuimba sana, ila mnachoongea itabidi mseme Tawile.
Tawile.
Wewe ni msanii unajua sana kuimba, ila hujatoka mapema.
Ni kweli mganga.
Ni kweli mganga, yani mimi namkubali rafiki yangu sana huyu.
Wewe ni chawa.
Una kichaa? Hapana, wewe utakuwa umechanganyikiwa wewe.
Sijachanganyikiwa.
Ni kitu gani ambacho unataka kufanya?
Unataka kunielewa Sam? Nishakwambia hisia zangu zimezama kwako.
Nikuelewa kuhusu nini? Nikuelewa kuhusu nini?
Sam, nakupenda, nakuhitaji katika maisha yangu. Siwezi ishi bila wewe.
Sikiliza. Nishakwambia hivi, wewe mimi ni binamu yangu.
Ubinamu huo haijalishi Sam. Tambua ni kiasi gani nakupenda.
Na wasiwasi na wewe. Utakuwa kama vile umechanganyikiwa. Sio kwa ile ambayo unataka kulifanya hapa.
Sam, sijachanganyikiwa. Nahitaji nikuonyeshe upendo wa dhati kwako.
Huo ni upuzi. Tena nimesema hivi, nenda ndani haraka.
Sawa, ila nitahakikisha unakuwa wangu. Wewe ni mwanaume wa ndoto zangu. Nakupenda sana, kaa ukielewa hilo.
Kila ninachokifanya naona inashindikana. Mie mwana masikini au muogo umegeuka chirema, hakuna mlaji, muvu umegeuka sinema, antapa mfamaji.
Ah!
Sasa nitakachosema sema Tawile.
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 Masharti yenyewe. Sharti la kwanza.
Masharti rahisi mganga, tutapata.
Tulia. Sharti la kwanza, yule mpenzi wako ana mdogo wake. Mdogo wake ni mgonjwa sana. Yule anaonekana ana nyota kali sana. Pale ndo kwenye mafanikio yako. Unatakiwa umbake, ufanye naye mapenzi. Ndo sharti la kwanza. Na sharti la pili, wewe maisha yako yote hautokuja kulala kitandani.
Ndio hivyo. Usiogope.
Hayo ndo masharti yangu. Ukiyaweza hayo, kijana umetoka.
Sasa mganga nitakaaje bila kulala kitandani?
Usiogope.
Hiyo ndo masharti yangu.
Usiogope. Usiogope mimi.
We kubali utoke. Alafu kijana, kabla ya kuondoka, nataka uniimbie kidogo.
Tawile.
Nisikie sauti yako. Sema Tawile.
Tawile.
Sema Tawile.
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 Nataka kusikia voice.
Tupa mstari kidogo tumchanganye mganga.
Rusha verse. Nisikie. Kijana, hapo utakavyoimba ndio unafanikiwa mazima ukifata masharti.
Wewe hapa nikiimba tu fresh.
Ukifata masharti pia.
Wewe msikilize ile tu let.
Useme unataka nini, mi siwezi katalia.
Liwa.
Usema unakwenda wapi, mi siwezi katalia. We mpara mama sai, hapo ndo napokatalia.
Kijana, nakuonea mafanikio yako kabisa. Mafanikio yako yanaonekana. We fata masharti.
Tawile.
Tawile mganga.
Tawile.
Tawile.
Sema Tawile.
Tawile.
Haya, mnaweza kuondoka. Ila sasa ukikosea masharti kuna mawili: kufanikiwa au ukosee mizimu mazima. Na ukikosea mizimu, kitakachokukuta hautakuja kunikumbuka.
Tawile.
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 Na pili, ukiondoka usimsahau mganga. Utakapofanikiwa usimsahau mganga. Unaweza ondoka.
Tawile.
Na pia hapa mnavyoamka, ukiondoa shingo yako usigeuke nyuma.
Sawa mganga.
Usije ukageuka nyuma.
Tawile.
Tawile.
Haya.
Mganga kiboko huyu, usigeuke nyuma.
Ila si unakumbuka maelekezo ya mganga alitutuambia?
Maelekezo nakumbuka.
Sasa unakuwa na tatizo gani ndugu yangu? Ni hapa tu tunaenda, ni hapo.
Sawa, ni hapa lakini ongea taratibu.
Haya sawa. Sawa, nimepunguza sauti. Twende, si ni hapa tu. Una tatizo gani? We twende, usivunje masharti ya mganga.
Asema shida rafiki wanja, ukiwa naye utakosara, unachofanya utachoka, utahisi hana kukera. Mana nimepitia mengi kuliko kitabu, mie cha mengi, hata naposhika shikiki nahisi nimerogwa na jirani. Taratibu inapoingia mimi nashindwa jizuia, mana nayo yapitia nashindwa kujizuia. Niombe kwa dini gani ama kwa dua gani ili asinifi.